3, 2, 1, go.
3, 2, 1, go!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Begin.
Nawakaribisha wote katika Baraka Telebroadcast na vijana wote ambao mmeunganishwa kwa njia ya simu. Jina la kwangu ni Kaka John Oduori, ni naye mwenzangu ambaye tunashirikiana naye anatambulika kama Kaka Felix Amugune ikiwa Nakuru. Asante sana, karibuni. Siku ya leo ikiwa ni Ijumaa tarehe 4 mwezi wa 12, yani mwezi wa Disemba mwaka huu wa 2020, tunakuwa tukiangazia masuala ya ndoa, na siku ya leo mada ni kwamba je, mke mwema yupo na anapatikana wapi? Tutakuwa tunakusanya maoni ya kila kijana ambaye ameunganishwa katika kikundi hiki na natumai kwamba kitakuwa chenye baraka. Nawe pale nje ambaye unasikiliza rekodi hii ama unasikiliza sauti hii, ni vizuri sana pia nawe usiachwe nyuma. Tafuta mbinu pia nawe uweze kuunganika katika Baraka Telebroadcast. Barikiwa zaidi, na kabla tutaendelea na mada hii, ningependa tuweze kupokea kibao kwa ufupi tu ambacho kitakuwa kinatuandaa ili kwamba tubarikiwe zaidi. Uwe na wakati mwema wakati unabarikiwa na maoni ya kila kijana.
Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, bustani ya Edeni aitunze. Baadaye Mungu aliona sio vema Adamu awe peke yake, akampa mke mwema. Hapo mwanzo. Mke mwema, mke mwema
Vijana wote wanakusanyika, na wewe je, mbona umewachwa?
Mke mwema, mke mwema anatoka, nimemwomba Mungu na ngojea mke mwema. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema, mke mwema anatoka kwa Bwana, nimemwomba Mungu na ngojea.
Karibu tena kijana katika Baraka Telebroadcast, nawe msikilizaji, tuzidi kubarikiwa. Ni siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi wa Disemba. Tunaendelea na mada yetu ambayo tunajifunza zaidi kujua, je, mke mwema yupo?
Na umri wetu kurudi chini, mke mwema mwenye aliyekuwa babu zetu ndio walioa, na mwingine mwenye tunatarajia kwa saa hii bado hajazaliwa.
We
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kisa na maana kweli mke tunao, tumeoa, tukiwa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, tuko pamoja. Tukiwa mbele ya wenzetu ni mke bomba, lakini kurudi ndani ya nyumba vituko anavyovifanya Mungu ndiye anajua. Lakini mwelekeo ni huu: mwanamke mwema ni yule ambaye anaheshimu mzee wake na familia ya mzee wake, hivi kwamba anapenda mume wake na anapenda jamii ya mume wake. Vivyo hivyo mume naye apende nini? Jamii ya kina dada huyu na apende huyu dada huyu, watakaa kwa maisha mazuri. Lakini kwa wakati huu ni vigumu. Ukipata anapenda mume wake, jamii ya mume hapendi. Ukipata mume naye anapenda mke wake, jamii haipendi. Na mwingine naye ni visirani, anampenda lakini anakaa kama mwenye hapendi. Akitumwa akifanya ni kwa kupenda. Vile mtu alisema pale, ukimpatia pesa anapeleka kwa chama. Ni ukweli la mambo, hata atakuomba zingine nipeleke kwa chama, but siku hiyo pesa hiyo chama itafika kwake, mwanamume hutaona hiyo pesa. Ukweli huo.
Hey.
Na pesa ya mwanamke ni ya mwanamke. Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke, ya mwanamume ni ya jamii. Sasa kwa wakati huu bado sijaona mwanamke mwenye alikuwa babu alioa na mwenye angekuwa saa hii bado hajazaliwa. Ni Mungu tu atusaidie.
Ngoja nitaongezea baadaye.
Job kutoka Kisumu Asante sana Job kutoka Kisumu. Yaani unasema hata huyo mwenye uko naye ni sawa, sijasema.
Toka huko, toka.
Mlango wa 5 mstari wa 31 inasema kwamba kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kumaanisha kama mke si mwema pia mume si mwema. Sijui namna gani. Sijui ni hivyo ama namna gani. Irene kutoka Kisumu, karibu mama. Hello,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kwa mada. Mke mwema kweli, mke mwema hayupo. Lakini Job amesema ati tunapeleka pesa kwa chama. Hiyo pesa huwa inasaidia. Manake mwanaume hatajua kikombe, kijiko, ni sufuria imenunuliwa aje.
Ah, wewe ulipata mwanaume na kikombe kwa nyumba bwana, wacha uongo.
Na kama nimempata na hizo, watoto nao wanaongezeka. Tutatumiaje hizo? Miaka nenda miaka rudi. Hiyo pesa ya chama inasaidia mtoto kuvaa, mtoto vitu kukaa kwa nyumba. At least kama mwanamke unakaa na vitu. Unajua mwanamke, wanawake huwa tunatamani uone hii besheni imekuja ni type nyingine, utasema acha ninunue. Si hiyo pesa yenye imetoka kwa chama.
Irene, unajaribu kuwa mjanja na zile pesa zenye huwa unatumia mama yako hizo. Mzee anakupea 1000, anakwambia nunua mboga, wewe unakata unatumia mama 500. Jamani, hizo pia zinasaidia kwa nyumba.
Manake ukimuomba hata kupea. Sasa nikate 5 bob 5 bob kwa hizo nikiweka, at least hata nikisikia kuna jambo natuma tu, hata simuombi pesa nyingine ya kutuma.
Ai bwana, sasa nimalizana na wewe bwana, bila nilipa mahari mambo ya nyumbani lisha ama tena.
Na kama hajalipa.
Hey, wacha tarudi kwako. Tom kutoka Busia. Karibu Tom. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enyewe mwanamke mzuri hakuna. Kuongezea na hiyo yenye Job amesema ati pesa, hata akipewa pesa aende afanye nini? Kwa chama, si ndio? Huyu mwanamke anaweza kupatiana pesa, anakuja na kuomba tafadhali pepo pesa ya kupeleka kwa chama. Lakini siku yenye yeye atagawiwa hiyo pesa, hata kuambia hata kuambia ati nimepewa leo, ilikuwa siku yangu ya chama, wamenimwagia, niko na pesa fulani, hata wahi kuambia. Utaonanga tu fashion ndio zinaenda kama ni sasa kwao masimu tu, ama unapata ule mwingine anaanza tu furugu furugu kwa sababu ameona hizo pesa ako nazo, ili sasa umguse akimbia aende kwao. Mwanamke mzuri na hakuna wanawake ni wale wale.
Na Tom niulize swali.
Uliza.
Na ni ukweli mwanamke akiona pesa damu huwa inachemka? Maana kuna tabia fulani huwa wanawake wanao wakiona pesa.
Yes, mwanamke akiwa na pesa damu yake sielewi huwa inachemka, sijui ni pesa gani, sijui ni kwa nini. Ndiposa hata ndio shida ziingie katika dunia. Nyoka shetani alitumia mwanamke ili kufanya nini? Kuteka nyara wanaume. Sasa
Toka huko, toka huko, toka huko. Wacha tuende Kayole. Wacha tuende Kayole. Tutarudi huko baba, tutarudi. Kayole, vienda kama natupata. Karibu mama. Amen. Ni ukweli hakuna mwanamke mwema?
Ni ukweli. Unaweza pata. Juu hata naoneanga kwa mamangu. Mamangu anaweza pewa pesa na baba aenda atununulie kitu fulani, lakini hata nunua.
Haya.
Nikimuuliza utasikia ndani muulize baba Niko kwa mpango, na utapata kumbe ametumia mandugu zake huko kwao.
Very good. Haya. Anaendeleza mradi nyumbani.
Anaendeleza huko kwao, but naendeleze kwake. Alafu mkimuomba kitu utasikia ndeni muombe baba yenu ako huko.
Haya, wacha tuende Nakuru. Wacha tuende Nakuru. Unajua ni ajabu kwamba Mume anatoa pesa ya chakula, mume analipa rent, mume anasomesha watoto, mume analisha bibi, mume anavalisha bibi, lakini kitu bibi ananunulia mume ni pesa tu peke yake. Felix Nakuru, karibu.
Asante, asante. Nashukuru na mimi nazidi kujifunza sana. Labda niseme hivi. Hawa wake wema wapo, wako, si eti kwamba hayuko. Wajua Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia, though nitaangalia nambari, nasema msije mkafuata hali za dunia hii. Hali za dunia hii ni kwamba tulizaliwa tukapata kwamba eti kwamba wanamke mwema hawapo, hawajazaliwa, vitu kama hivyo. Sasa tunazidi kufuata, na wanawake ama wanadada waliposikia wanafuata vitu kama hivi, nao pia wamejiwekea kwa akili zao, na ikakuwa mazoea ya kwamba hata mimi ninapofika katika ndoa yangu nitafanya hivyo. Wewe ambao unanisikiliza, jaribu wewe usiwe sasa mwanamke, jaribu wewe ukuwe mzuri. Yaani kuna uwezo ule mzuri na wewe tofauti haipo. Sasa kuna uwezo wa wewe kuwa mwanamke mzuri.
Kaka Felix. Kaka Felix. Tuambiane ukweli. Unajua wanaume wote wanakataa. Sasa wewe tuambiane ukweli.
Mimi naamini ama swali ni
Wewe kufikia sasa umetongoza wasichana wangapi?
ai hiyo sasa kaka,
Haya. Haya. Haya, unajua mwanamke mwema anaonekana tangia usichana wake ama namna gani kikao?
Kweli.
Sasa umetongoza karibu wasichana watatu. Wa kwanza hukumpea pesa akakasirika. Wa pili ulikuwa umnunulie kitu fulani ukakataa. Watatu amuaminiani. Sasa mke mwema kwa wapi bwana? Hebu tueleze ukweli kaka Felix.
naamini mimi siku moja nitafikia huyo ambaye sasa tutaweza kuelewana. Lakini ngoja, lakini yule ambaye alikataa pesa labda sikuwa nazo na akajiondoa, yeye pia ana uwezo wa kuwa ule mwema wa mwingine. Ayaondoe tu hiyo upuzi ambao alizaliwa hali za dunia hii ambayo Paulo anazungumzia.
Hey, wacha tuende Bushibo kwanza. Kaka Felix tutarudi kwako. Hebu Bushibo, Leonard. Leonard karibu. Ni ukweli mke mwema yuko?
Bwana asifiwe.
Amen.
Upande wangu kama asili kwa wanawake 100 labda utapata wawili ndio wako sawa. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Ukilinganisha na dada zetu ambao wameoleka saa hii, kuna tofauti kubwa sana, sababu wale wa zamani walikuwa wanajitolea kulisha waume zao, wanajitolea kuuza vitu ili wajenge miji ambao wameoleka ndani, lakini ukilinganisha na saa hii ni vigumu kuendelea katika miji yao.
Hao wanatengeneza mahali wametoka. Hao wanatengeneza mahali wametoka.
Wanaendeleza mahali ambapo wametoka na ahadi ya kwamba utajiri lazima mwenyewe utafute kupitia kwa mikono yako. Na mwanamke hasa dada, kitu ambacho wanakosea kwamba hawajui ya kwamba hao ndio tajiri. Jambo la kwanza, ukiamka Biblia, ukienda katika Biblia inasema ya kwamba mwanamke mzuri huamka mapema na ufanye shughuli za boma lake kabla jua haijatokea. Ndio ukilinganisha na wale wa zamani, ambapo wale wa zamani walikuwa wanaamka mapema, wanafanya shughuli za maboma na urembo yao, hawako wanapenda mambo ya urembo sana. Walikuwa wanajua ya kwamba wakati mume aliwapenda kama wako hivyo, na wakajua ya kwamba bado angali anawapenda, lakini wa saa hii kulinganisha na saa hii hautakosa kuona dada akiwa na kioo kidogo, anaangalia lako na ngoja Bwana atatokea, ambayo jambo hili kufanya ndugu vijana wa kiume watakufa mapema sababu na mawazo ama stress.
Yaani Leonard unajaribu kusema wasahii ni kuangalia tu Maria anapokujipodoa podoa. Ni sawa, wacha twende Busia. Aisa Kukutu, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitaanza kwa staili nyingine kwa kuimba. Kuna wimbo unasemanga, mke mwema ni nani awezaye kumwona, kima chake chapita kima cha
Marijani.
Mbona hadi Tomo ameimba bwana.
Karibu baba.
Amen.
Haya yote ambayo mnazungumzia moja kwa moja ni kitu jambo ambalo limeandikwa. Kwa hivyo yule aliye na Biblia afungue tu direct. Tuache mambo ya kwenda rongo, tunarudi huku mara pesa ya chama mara nini. Tuingie kwa Mithali 31 sura ya mstari mdogo wa 10.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 31 mstari mdogo wa 10 nitasoma. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kimo chake chapita kimo cha marijani. Moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, kuleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haijaisha usiku.
Aje hapo.
Hey,
Amen.
Sasa naunga mkono director wangu Leonard Natoli kutoka Ebushibo ya kwamba haya maneno mnazungumzia yote, mke mwema anatoka kwa Mungu.
Ndio.
Na ameteuliwa na Mungu.
Hey.
Kisha akachaguliwa na Mungu. Kwa hivyo tuige mifano za wale wake ambao walikuwa wazuri, walikuwa mifano mizuri katika historia ya maandiko matakatifu, ya kwamba walikuwa wanaamka mapema, moyo wa mume wao unamwamini. Mume wako hawezi kukuamini kama wewe ni mwizi mkora. Mimi nitakuamini aje na wewe unaniibia kwa mfuko, kwa milana wewe unapora.
Hata kukutu.
Yes.
Unamaanisha ukipea mama nguo afue anaingia kwa mifuko, anajaribu kuangalia angalia kama hujaacha kitu.
Akiingia kwa mfuko nigundue kwamba hakuna kitu bwana. Sasa sio ni mwizi.
Wacha tuende Kushibo. Wacha turudi kule Kushibo. Joan Musungu, karibu. Joan Musungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnamaanisha wanaume wote wenye wako na mabibi, yani mnamaanisha hamuamini mabibi zenu?
Ni Mungu mwenyewe anatupatia. Sasa mimi naamini wangu, kuanzia leo mimi naamini wangu. Nimeficha pesa baibai kwa mfuko.
Mwanamke akitaka kufua nguo ya mume wake mpaka angalie kwa mfuko, anaweza fulia hapo pesa, ama kuna barua yenye iko hapo na anaharibu, mpaka uangalie kwa mfuko.
Sasa shida yenu mnapofua hiyo mnaangalia kwa mfuko hiyo. Sasa huwezi kuambia mume wako ati nimepata kitu kwa mfuko, unapiga call box. Sasa wewe na mwizi tofauti iko wapi?
Wengine husema ati hii ni mapato yangu kwa sababu nimefua.
Busia tulia. Watu wa Busia wamekasirika, unaweza fikiri ni wote hawajaoa. Busia, ngoja kwanza tusikie hii maoni ya mama wetu. Karibu Joan. Tena Joan. Kwa hivyo unasema kwamba ni lazima uangalie nguo ya mzee wako kama anaacha pesa. Na hii pesa mbona umrudishi?
Swali ndio hiyo.
Sasa ukimwambia hata chochote kwa nyumba paka uweke ili kile kenye hauna kama chumvi, kiberiti utatumia hiyo. Ukimwambia hata kama ni mboga atakuambia zile pesa zilikuwa kwa mfuko ununulie mboga, na hizo pesa unakuwa ushajipangia kitambo.
Na ile pesa uende ununulie mtoto nguo ama uende ununue siku moja hata hiyo nini. Yote yenye inabakingi unafanya kazi gani?
Unajipangia kama wewe mwanamke, kwa sababu unajua hata ukimwambia haizi kupatia wanaume wako tofauti. Kuna wenye wanapeana, wenye hawapeani. Sasa akiwa mguu mpaka utumie ujanja fulani ndio umpate.
Hey, Joan.
Na swali.
Joan, ngoja kwanza Joan. Yaani lazima utumie ujanja ndio uishi kwa ndoa vizuri.
Kama
Kwa hivyo ngoja kwanza, unamaanisha kwamba tutulie kwanza tu. Joan, unamaanisha kwamba
Ukitafuta chumba cha kupanga kama hujaoa, unaweza kuzunguka mpaka ukachoka. Kila nyumba unayokwenda unaambiwa vyumba vipo. Umeoa? Kama hujaoa kaka, samahani.
Endelea kusikiliza Baraka Telebroadcast.
Kaka Felix. Karibu tena baba. Joan anasema mwema ni yule mwenye anajali mfuko ya mzee wake.
Kwa kupora.
Huyo mtu ukimfananisha na mwizi hakuna tofauti.
Kaka Johnny.
Umemwachilia kabla hatujauliza swali bwana.
Ngoja kwanza kaka Felix tutauliza swali baba. Tuko wengi tu wote wanatamani kuongea. Aidha Kogutu director.
Safi.
Asante. Kaka Felix, karibu. Hoja yako, maana umetoka kutuambia kwamba wako. Sasa sikia vile tumeambiwa kwamba mke mwema ni yule mwenye anaishi kwa ndoa na ujanja kidogo. Na Biblia inasema kwamba kaeni nao kwa akili. Sasa sijui mke akae na ujanja, Kaka Felix.
Mimi niko tu saidia Joan kidogo kwa sababu tunaongelea pesa, na labda mimi ni sehemu tu ile ambayo nitakuja kwa nyumba nipate ameweka sehemu ya tunda pale na nile na ni yake. Sisi ni mwili mmoja. So akipata pale ikiwa ni kitita ambacho pia nami nitaulizia sawa, akinirejeshea ama akinielezea matumizi jinsi alivyoenda, lakini sioni ubaya mimi sana. Sasa mimi niko upande tu wa Joan. Mimi niko na lady.
Hey, kaka Felix, leo umekula nini?
Joan, unanipata? Nataka huyu Joan. Joan, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko wengi mama.
Wacheni kudanganyana. Twende Busia. Kaka Isaac Ogutu, swali.
Asante kaka, nilikuwa na swali kwa huyo Joan. Anieleze mtu mlevi na mtu ambaye si mlevi anajua Mungu, nani mzuri wa kuishi na yeye?
Sasa mtu mlevi si mzuri kwa sababu ataenda kwa pombe na anamaliza huko pesa, lakini huyu mtu anaweza acha kitu kwa mfuko.
Nimetoka huko mimi.
Kaka Felix, wacha. Kaka Felix.
Kaka Felix. Wanawake wa saa hii wako under money, wako out of money. Hakuna kitu inaitwa love pale mbali, wako out of money.
Hebu kaka, naomba niongee na Job kwa sababu mwanzo nilisema do not follow, yaani Biblia inasema usifuate hali za kidunia. Yaani huyu mwanamke ama mwanadada ambaye ananisikiliza sasa hivi ana uwezo wa kuwa huyo mzuri ambao tunazungumzia sasa hivi. Ana uwezo. Sasa lakini
Job amekataa.
Yeye aliamua kufuata hali za kidunia, hali za kina babu zetu, mama zetu walivyofanya. Sisi tukaamua kufuata. Sasa wanadada ambao
Naomba tukuelewane. Unajua sasa hivi hata wasichana nao pia wanakula miraa, wanatafuna kabisa hizo vitu.
We are all equal.
Unajua hivyo, na wewe unawatetea kabisa, badala warekebike, badala tupate huyo mwema. Sasa hivi unawapata pia wanavuta bangi, wanavuta sigara, wanatafuna miraa. Unajua hiyo?
Kaka, kumbuka bado huyu ni mwanamke na hata ule mama bado ni mwanamke. Pia ule alikuwa na uwezo, lakini maamuzi yake ndio yalikuwa mabaya. Alifuata hali za kidunia. Naomba tufuatane jinsi Paulo alitueleza. Sasa pia huyu ambaye ananisikiliza ana uwezo wa kuwa mke mwema wa mtu kama mimi.
Kaka,
Ngoja kwanza, naomba tu, naona kikao kimekuwa moto sana. Tukaribishe Job atoe maoni yake, alafu kwa Irene, alafu tuende kwa Isaac Ogutu. Karibu Job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufuatana vile dada amesema hapo ni kwamba anaangalia kwa mfuko pesa sijui anunue nini. Mimi niko 100% sure mwanamume mzuri ama mwanamume mwenye ako na kipato hawezi kosa kununua vitu kwa nyumba. Lakini huyu mwanadada lazima ataangalia kwa mfuko achukue nini pesa. Sasa wakati huu wako out of money, that's why amechanganyikiwa. Badala ya kutafuta mume ambaye watakaa naye kwa amani, wanafuata pesa, ndio wanapata kwamba mwanamume mwenye alifaa kuoa, mwenye alitaka kuoa alipata mwanamke mwenye hataki, hajatosha kuolewa, na mwanamke yule alitaka kuolewa kamili hajapata mwanamume mwenye angemuoa. Hiyo ndio shida imechangia hivi kwamba hakuna mwanamke aliye salama wala mwanamke mzuri hapa duniani, ila pesa na mali na tamaa za ulimwengu huu zimepotosha ulimwengu, na hiyo ndio shida.
Asante.
Kwa mfano, tukirudi hapo nyuma katika harusi, kulikuwa na kitu anaangalia virginity. Sasa hii kuna mmoja mwenye anaweza pata virgin. Sababu ni gani? Pesa. Ni hayo.
Hey. Hey. Job ameleta ingine, nadhani tutakuwa tunazungumzia baadaye. Irene, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina swali. Niko na bwana.
Ndio.
Mimi pia niko na, niseme niko na biashara yangu ama nina kazi. Pesa yake sioni hata shilingi. Akipata end month anakuja ako juu sasa, hata hiyo saa hata kiwaongelesha ameweka sura ya kazi. Siku atasahau pesa kwa mfuko niache, na yet mimi ndio nagharamia chakula kwa hiyo nyumba, nafanya everything. Other than that, mimi nikipata pesa yako hiyo ndio ninunue shati hata kama ni ya 100 na niweke hapo, utakuja uivae na ni pesa yako we mwenyewe ambayo uliacha. Kitu kingine ni msiblame wanawake. Kuna wengine ambao si wote tuko kiwango kimoja. Kuna wengine anaweza rudisha hiyo pesa na kuna mwenye haezi. Sasa Msiblame ati wanawake hakuna mwanamke mzuri. Wako wengine wenye wanatafuta watafute tu wako, si eti wanawake hawako. Ukiomba Mwenyezi Mungu utapata mwanamke mzuri. Na hata wanaume siku hizi hakuna mwanaume mzuri pia. Msiblame tu wanawake.
Irene, malizia mama, malizia. Nadhani maswali yako na majibu yako wanakusikiliza.
Unapenda mwanaume lakini wewe una kazi, yeye unajua kwa nyumba inakuanga kusaidiana. Nina kazi, wewe hauna, tutasaidiana. Lakini siku wenye wewe utapata kazi, mimi sina, hiyo siku hata tu 5 bob sitaona. Unaenda pesa yako unahesabia kwa mfuko, nifanye aje?
Haya, nadhani nitaruhusu tusome kitabu cha Mwanzo 3:17 peke yake. Nadhani hiyo ili kwamba pia tuendelee na mada vizuri sana. Kitabu cha Mwanzo 3:17 inasema kwamba kisha akamwambia huyo mwanamume, kwa kuwa wewe umemsikiliza mkeo, ukala matunda ya mti ambao nilikuamuru usile, kwa hiyo kwa kosa lako ardhi imelaaniwa, kwa jasho utajipatia umo riziki yako siku zote za maisha yako. Sasa Irene anatuambia hapa kwamba mwanaume atafuti, akipata ni yake peke yake. Ai, kuna uwezekano kweli kwa hii dunia kuna mwanaume hataki kutoa pesa kwa nyumba? Wacha tupate
wako.
Tom kutoka Kisumu unatupata?
Nakupata.
Karibu. Kuna wanaume wachoyo kwa hii dunia kweli?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaume kama mjui, wanaume tuko wachoyo namba moja.
Hey.
Kama mjui wanaume wachoyo namba moja.
Hey.
Eleza.
Mnanipata?
Tunakupata.
Tunakupata Tom, eleza tukuelewe.
Sisi wanaume tuko na kitu moja. Wanaume siku hizi wataki kazi. Unasikia?
Haya.
Wanaume wanataka kulishwa na mabibi zao. Unasikia? Na hiyo kitu ndio inafanya si wanawake siku hizi dunia imeanza kukua ya wanawake. Unasikia? Sisi ni uzembe sisi wanaume wanataka hao. Unapata mwingine amelala, mwanamke ndiye ametangulia kutoka. Sisi wanaume ndio tunapata tunazembea. Niko na majirani wengi hapa sana. Na hiyo kitu ndio huwa naona ndio inarudisha sisi vijana chini, sisi wanaume chini, hatuwezi tukasikika saa hii. Saa hii wanawake, saa hii nikiona hadi hata mavazi wanawake wameingia kwa mavazi ya wanaume. Hiyo kitu imefanya mpaka sisi wanaume hata tumefinyiliwa. Na hiyo kitu tusipoangalia, hao wanawake watazidi tu kutufinyilia. Na kitu ya pili, sisi wanaume kuna wanaume wengine hapa wana baraka wote, naamini hatuna hiyo tabia.
Tuko sawa.
Naamini hatuna hiyo tabia sisi wanaume wana baraka sawa. Kuna wanaume huku nje akinunua unga gorogoro mbili, hata hataki hata huyo bibi yake apike hata uji hata saa 7. Na bibi yake kama hiyo pesa ameshapewa ama ameenda supermarket. Mwanamke mzuri ni mwanamke ambaye anampea 1,000. Mimi Thomas nikishampea 1,000, unajua inafaa abakishe change yake hapo, asiniombe ati nguo ati siku ya kesho, unasikia? Hiyo ndio mwanamke mzuri, unasikia? Hiyo pesa yake kama siku ya kesho asiniombe nguo yake tena, asiniombe nguo ya
kwa sababu najua. Karibu. Tom, wewe unataka tuendelee kuibiwa. Mbona tu usimpe pesa umwambie hivi unataka akate kwa chakula?
Unasikia? Mwanamke mzuri wakati unampea pesa, sio mwanamke akukula mandazi na chips na crisps huku nje. Mwanamke ukipata anaweka pesa anacheza bia mazao huku nje. Hizo ni zake, hiyo ni maendeleo yake, hiyo hata usiingilie.
Pesa zangu bwana, pesa zangu.
Hiyo kwa sababu ulishampea pesa, amenunua chakula, mmeshiba, hiyo chenje imebaki, hata usifuatilie, wachana nayo.
Tom achie hapo, Tom achie hapo, ziendelee. Wacha twende Rongai. Rongai. Kwa sababu tutakuja baadaye. Rongai Eliza, kama unatupata. Unatupata mama?
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewasikiza sana lakini mimi niko kwa upande wa wanaume. Mimi mtetee. Natetea sana.
Karibu mama, tutetee.
Natetea wanawake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwanza nitaanza, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Inategemea na vile ulilelewa. Kama mama yako ama baba yako ni mwizi, hata wewe ukioa ama ukioleka utakuwa tu mwizi.
Haya.
Cha pili, mimi labda nimelelewa vizuri, mama alikuwa ananiambia ukienda kwako utakuwa mwaminifu, utapenda mume wako. By the way, upendo, maana ya upendo, huwezi ukafanyia mwenzako mabaya, huwezi ukamuibia. Hii wizi unaisikia saa hii, wanasema kama umeokoka uko tofauti na watu wenye wako kwa mataifa. Hii mijadala mnajadiliana kama kuokoka ama kama ungali kwa mataifa. Mnijibu kwanza ndio niendelee.
Kote kote, maana pia yule mwenye ameokoka kuna vitu anafanya kwa bedroom mwenye si mzuri sana.
Hajafuata sheria ya uokovu, hajafuata sheria.
Sasa Eliza, we pesa zangu unatuma kwenu, mara brada yangu ni mgonjwa, mara mama yangu. Hata hapo kuna wokovu kweli?
Lakini wewe wakati ulinitoa nyumbani uliniambia aje?
Nililipa mahari, mambo yako nilimaliza.
Utanisaidia? Inafaa unisaidie mimi, usaidie na familia yetu, usaidie watoto, jamii pande zote. Inafaa usimame kama mwanaume.
Wewe umetoka Busia.
Wewe ni kichwa ya nyumba, sikiza, sikiza.
Ngoja kwanza.
Wewe ni kichwa ama ni shingo?
Hey, yaani nilioa wewe ama watu wa kwenu?
Nauliza tu, wewe ni kichwa ama ni shingo?
Mimi ni kichwa yako, sio yenu. Hey.
Wewe ni kichwa, inafaa usimame baba kwa boma yako, uchunge hizo jamii zote mbili. Wacha kusema nimepeleka kwetu. Wazazi wangu pia wananitegemea mimi mtoto wao. Kumbuka hilo.
Na wangu na wazazi wangu.
Kumbuka kwanza. Mimi ukitunza wazazi wangu, mimi pia nitakutunzia wazazi wako vizuri tena.
Na una kazi.
Mimi lazima nijitetee. Mimi kama mtoto wa kike lazima nijitetee. Maisha ni kusaidiana, upendo ni kusaidiana. Siwezi kukuachia wewe peke yako.
Eliza unaninyanyasa. Eliza unaninyanyasa. Leonard kutoka Bushibo. Unasikia hiyo maneno?
Naisikia.
Ati wanasema wewe ukioa bibi kila kitu wao wewe ndio unasimamia. Ulisikia wapi bwana?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua, ninaposoma Biblia inasema ya kwamba mwanaume alipewa mamlaka atawale peke yake.
Ehe.
Kwamba mwanamke ako chini ya mume wake. Sasa tunaposema ya kwamba mwanaume inafaa akaramike kila kitu kwa kina mke, ni kama mke ndio kichwa. Bwana Yesu asifiwe tena.
Hey.
Amen.
Ni kama hiyo maisha ni kama ni sidhani kama inaweza kusonga mbele. Ni mfano wa baiskeli. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Baiskeli unapokanyaga mguu wa kwanza unaenda chini, mwingine unaenda juu. Sasa ni kama hiyo nyumba inafaa mwanaume akiwa juu, mwanamke awe chini. Na sababu mwanamume hajapewa mamlaka atawale na mtu mwingine. Yeye mwanamke hajapewa mamlaka, bali mume ndiye ambaye amepewa mamlaka. Inafaa ya kwamba mke mzuri kabla utake mume akusaidie, lazima unyenyekee. Na hii kunyenyekea itatangulia na heshima, na mume wako atakupenda na atakusaidia. Kama unahitaji kusaidia nyumbani, atakusaidia. Lakini ukisema tu nataka kwenda kwetu, nataka hii, nataka hii, itakuwa vigumu kwa huyo mume kukusaidia.
Asante. Leonard, umeongea vizuri sana. Ningependa vijana, najua tunanakili hivi vitabu, muda ndio huu unatupa kisogo, najua mada hii tutakuwa tunaendelea pia Ijumaa ijayo, lakini kwa kuhitimisha tu, kunao ambao vijana pia tuweze kupata maoni yao. Waefeso mlango wa 5:33 inasema kwamba lakini yanawahusu ninyi pia, kila mume lazima ampende mkewe kama nafsi yake mwenyewe, naye mke anapaswa kumheshimu mumewe. Sasa wewe unataka nishughulikie mambo ya kwenu na sikupendi. Jamani, inawezekana? Twende Kayole. Vienda, unanipata?
Bwana Yesu asifiwe.
Job kidogo tu Vienda, alafu wewe. Karibu Job, Vienda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hello, mnanipata?
Tunakupata Job.
Ni vizuri kweli, sikatai upende mume wako, mke wako naye mke akuheshimu, lakini kwa wanawake wakati huu hakuna heshima.
Hakuna heshima.
Dakika mbili tatu baadaye ni mdomo. Mwenye amesema kwamba pesa yake kama kuna kazi Ananisaidia na wakati mimi nina kazi nimsaidie.
Kweli?
Ile siku tutakosana, matusi ni ile kitu yenye alinunua, ile chumvi ama kitunguu yenye alinunua, matusi ni kwangu. Anyway, wacha turudie Mungu atuongoze tupate mke mwema na tuishi na heshima na amani. Mambo mengi wacha tuachane nayo, kwa sababu dunia saa hii imeharibika. Malezi ni ukweli, ukilea mtoto vibaya ni vibaya, atakuwa mbaya katika ndoa, na mtoto anafuata yale mama anafanya na baba ndio yeye anafanya. Amen.
Amen. Job, ulikuwa na swali kwa Tom. Naomba utauliza tu, alafu Ijumaa ijayo Tom atakuwa akijibu. Naomba umuulize.
Ilikuwa swali kingine kidogo, ningeuliza Tom, iwapo umepatia mke wako pesa kwa mfano 10,000 anunue chakula, hiyo chakula anunue wiki moja, pesa imeisha, na wewe ulijua kwamba mshahara wako mapato yako ni kidogo, nataka chakula kumaliza mwezi. Je, atakuwa ameshimisha sawa na aweke change?
Hapo sasa Tom kutoka Kisumu utakuwa unajibu swali hilo iwapo unatupata, na najua tunakuwa tukihitimisha hitimisha. Bienda kutoka Kayole, karibu mama kwa maneno yako ya mwisho. Sasa ni kila mtu kutoa hoja yake ya mwisho alafu tufunge kikao.
Amen.
Amen.
Hata mimi nimshukuru Mungu, mmenifunza mengi yenye sijui. Sasa acha niwashukuru kwa yenye mmenifunza.
Ndio.
Hata mimi nitakapokuwa mkuu nitatumia hiyo.
Asante sana, na usikimbilie kuoleka, maana kwa ndoa umesikia hakuna mke mwema. Kaka Felix amesema anakuja ama tumtafute. Najua wewe utakuwa huyo mmoja wao. Asante Eliza kutoka Rongai, maneno yako ya mwisho. Najua Ijumaa tutakuwa tunaendelea zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waefeso 5 ile mstari wa 11 unasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali muyakemee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya.
Tunakupata.
Nakupata.
Sisi kama Wakristo lazima tupate yale mazuri, tuache yale ya wizi ya nini. Wewe ukijua wizi ni mbaya, acha. Mke mwema wewe mfunze Bwana apate sheria zako, atakuwa mzuri. Unajua mtu akiwa na upendo, akiwa mwombezi kwa nyumba yake, anaenda kanisani mpaka atabadilika, hatabaki vile vile, na pia atabadilika na utapata waume wema.
Usiwachwe nyuma, tubarikiwe na tuinuliwe sote.
Vijana ambao bado hawajaoa. Mke mwema, mke mwema, anatoka kwa Bwana.
Amen.
Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema, mke mwema, anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema. Mke mwema, mke mwema, anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema, mke mwema, anatoka kwa Bwana. Nimemwomba Mungu na ngojea. Mke mwema.
Kaka John nyuma ya mitambo, kweli tunabarikiwa, ninabarikiwa. Je, wewe barikiwa zaidi.